Sasa hivi sasa pamezuka baadaye no, na hili nikwambie ni kwanza la kusali rakaa 23, hili lipo toka miaka ile, yani toka wakati wa Sayyidina Umar mpaka leo katika misikiti mikuu ya Waislamu yote. Hakuna msikiti mikuu ya Waislamu, sijui misikiti mikuu ya Waislamu mnaijua? Eh? Ha? Msikiti gani wa kwanza? Wa Maka, wa pili, wa tatu Baitul Maqdis. Hiyo ndio misikiti mikuu ya Waislamu ambayo Mtume amesema la tushaddu rihalu illa ila thalathi masajid, hapafungwi safari kuikusudia msikiti ila misikiti mitatu: Masjidil Haram wa masjidi hadha wa Baitul Maqdis iliyoko Palestina. Misikiti hiyo toka zama hizo mpaka leo wanasali tarawihi rakaa 20. Bahati nzuri kama mnajivunia teknolojia jioni tazameni, ukitaka Baitul Maqdis utaipata, wanasali tarawihi pamoja na Mayahudi wanawafanyia fujo, lakini sala ya tarawihi inaendelea. Ukitaka Madina hiyo tena Madina na Maka unaiona kwenye channel ya Azam, unaona moja kwa moja tu, ukirekebisha kule tap unaipata mwanzo mpaka mwisho. Tarawihi rakaa 23 na qiyamul laili 30. Unaona maana ile qiyamul laili wanasali na rakaa tatu vile vile inakuwa 36. Mmenielewa vizuri? Mpaka leo, na nafikiri itaendelea mpaka kiyama. Huku tunaonekana sisi washamba tunaletewa mambo, unaona, kutokea katikati hapo, na mtu anatulazimisha lazima tuswali 11. Unaona, na wanatuambia kwamba rakaa 23 ni bid'a. Unaona hivyo, na wanathubutu kusema kwamba haikuthibiti. Haikuthibiti, haikuthibiti. Madhhabi kuu katika Uislamu hivi sasa ziko ngapi? Madhhabi kuu maarufu katika Uislamu ziko ngapi? 4. Madhhabi ya Imamu Abu Hanifa An-Nu'man, madhhabi ya Imamu Malik ibn Anas, madhhabi ya Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani. Madhahibi zote hizo nne wamezungumza kwamba sunna ni kusali rakaa 23. Madhhabi zote nne wanasema, funueni tu, nendeni katika madhhabi zao, nenda kwa Ibn Qudama, nenda kwa Muwatta, nenda wapi la kote, sunna ni rakaa 23, sunna ya tarawih. Naona hiyo qiyamul laili hiyo sasa wanapotaka mtu, kwa sababu qiyamul laili mpaka 60, mpaka wengine mpaka usiku kucha nyingi, yani kabisa kabisa, anayetaka kufaidi anafaidi tu. Unaona hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu hao wote madhhabi nne zote zinasema hivi, hili jambo limeanzishwa na Sayyidina Umar, na Umar huyu katika Khulafai Rashidina, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyin min ba'di adhu alaiha bin nawajidh, jilazimisheni na sunna yangu Na sunna za masahaba za makhalifa wangu walioongoka watakaokuja baada yangu zing'ang'anieni kwa magego. Mtume amesema hivyo, na hii ni sunna iliyoanzishwa na nani? Na Sayyidina Umar bin al-Khulafa ar-Rashidin, khalifa wa pili baada ya khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yeye akasema sitaki iwe kila siku khalifa khalifa khalifa, mimi niiteni amiri al-mu'minina, kiongozi wa waumini. Unaona, kwa sababu itakuwa khalifa Abu Bakar khalifa Rasulillah, sasa mimi tena Umar nitakuwa khalifa khalifati Rasulillah, akija mwingine khalifa khalifa khalifati Rasulillah, mimi amiri al-mu'minin. Kutokea hapo ndio ikawa kila kiongozi anayekuja anaitwa amiri al-mu'minina. Umar amiri al-mu'minina, Uthman amiri al-mu'minina, Ali amiri al-mu'minina, Umar ibn Abdul Aziz amiri al-mu'minina, amiri al-mu'minina, mpaka mambo yenyewe yalivyoharibika. Leo tumekuwa shaghala baghala, Hatuna amiri al-mu'minina wa ulimwengu mzima. Leo tuna amiri al-mu'minina kila mmoja na amiri al-mu'minina wao. Sasa sisi hapa Tanzania amiri al-mu'minina wetu ni bwana nani? Abu Bakr bin Zubair bin Ali. Mbwana kaupataje? Kaupataje? Kaupata kwa uwakilishi wenu, kwa sababu mwaka 1968 palianzishwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Pameanzishwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Waislamu watawakilishwaje kwenye baraza lile? Wanawakilishwa kupitia msikitini, kwa sababu hiyo BAKWATA inaanzia msikitini ndio shina lake la kwanza, linakuja kwenye kata, linakuja kwenye wilaya, linakuja kwenye mkoa, linakwenda kwenye taifa, ndio uongozi. Kwa hiyo kila Muislamu ni BAKWATA, na maelezo yako ndani ya katiba pale kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ndiyo chombo pekee kitachoshughulikia mambo ya Waislamu, ndiyo chombo. Sasa hizi taasisi nyingine hawana neno hilo katika katiba zao. Taasisi nyingine zipo zimesajiliwa, lakini hawana neno hilo, ndiyo chombo pekee kitachoshughulikia mambo ya Waislamu. Kwa neno hilo ndipo inapompa haki mufti kuwa mshughulikiaji pekee wa mambo makubwa makubwa ya Waislamu. Na hili la mwezi ndiyo limetajwa vile vile katika katiba ya BAKWATA kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ndiyo wataotangaza mwezi. Unaona? Taasisi nyingine hilo halipo, wanajitia. Sasa kujitia ni kwa ajili ya kufanya fujo na kupinga. Kupinga pinga, kwa sababu hata Uislamu wenyewe umepingwa. Kupinga, je, msishangae kupinga, na Uislamu wenyewe una wapinzani wake mpaka kiyama. Sasa itakuwa baraza Baraza la Uislamu itakuwa upinzani. Waislamu, huo Uislamu wenyewe una upinzani mkubwa duniani. Wengine wanasema Uislamu sio dini, Uislamu sio hivi, wala Qur'ani sio maneno ya Mungu, wala Mungu wenyewe hayupo. Wengine wanasema kupinga huko hakuna ajabu. Unaona? Kwa hiyo mimi nimetaka nizungumze haya ili nielezee tarawihi mwanzo wake ilivyoanza na nani kaianzisha, na mpaka pale ilipofikia pazuri tu, ambapo wengine wanataka kututoa hapo waturudishe, urudishaji ambao ingalikuwa kuturudisha nyuma. Wenye haki ya kuturudisha ni masahaba, ndio walikuwa wana haki ya kuturudisha zama za nani, na nafasi hiyo walikuwa nayo. Walipokuwa wao hawakuturudisha, tunataka sisi turudishe sisi. Hiyo sasa ndio bid'a. Wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Tumeelewana vizuri eh? Ehe.
Waliokuwa na haki ya kuturudisha, kwa sababu walirekebisha. Unaona? Walirekebisha, na kama wangekwenda kurudisha wangeturudisha, wangesema hii haiwezi ikarekebishika. Kwa sababu nini? Kwa sababu Sayyidina Umar alipoambia maimamu wale kwamba punguzeni kisomo, zidisheni rakaa, kama kungalikuwa na hadithi inayotaka sisi tuendelee na rakaa 11, wale wangelisema hapana, tumemsikia Mtume anasema kwamba hizi rakaa 11 za kudumu hizi, asitoke mtu hapa. Wale wangalitupa nakala hiyo, midhali wale hawakutupa nakala ile, ndio maana Sayyidina Umar akaendelea, na waliokuja masahaba wengine watukufu kabisa wameendelea, na wale maimamu wenyewe ni masahaba walikuwa karibu sana na Bwana Mtume. Ubay ibn Ka'b manake ni msahaba wa karibu sana na Mtume. Unaona? Kila Abu Huraira, kila nani, wote wa karibu Mtume, hawakusema. Unaona? Sasa leo vipi tuendeshe ovyo ovyo? Na bahati mbaya baadhi ya Waislamu na wao wanakubali tu, yani nani, kata suruali wanakata, kata hivi wanakata, kata hivi wanakata. Wewe mtumba wako umeupata wa jinsi, mwenyewe umeupima, umekupendeza, ndio huo. Unaona? Wala nani, kijinzi chako mwenyewe umekipata, kimekuwa kirefu, kimekuwa kifupi, ila chunga kisipakae mavi ya kuku tu, najisi. Hiyo ndio kazi yako. Unaona? Ichunge jinzi lako lisizoe mavi ya kuku, ukaingia nayo msikitini ukachafua na msikiti wenyewe. Lakini kwamba ndefu, ndefu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba man jarra thawbahu khuyala fahuwa fi nar, kwamba mwenye kuburuza nguo yake huku akiwa anafanya majivuno, huwa ataingia motoni. Sayyidina Abubakar alikuwa na kanzu ndefu inaburuza, akamwambia ya Rasulullah, basi mimi hii kanzu yangu najitahidi kuizuia, lakini inaburuza tu. Mtume akamwambia, wewe si katika watu wanaoburuza nguo zao kwa majivuno, wewe huburuzi kwa majivuno, wewe imekuzidi. Unaona? Sasa mimi jinzi langu nimenunua, au kanzu yangu pale mtumba nimenunua, na hela yenyewe ndio hiyo hiyo, sina hela ya kwenda kwa fundi kunikatia. Wewe unalazimisha nikate? Niachie. Cha kunambia nijitahidi isizoe uchafu nikaja nao msikitini. Sijui mmeelewa vizuri. Hivi nani hapa katika sisi ananunua kanzu ile pale ya mtumba alafu anajivuna? Ni nani? Hebu nionyesheni hapa. Kanzu zile za mtumba alafu unajivuna, utavuna? Sasa hivi cha kujivunia, sasa hivi cha kujivunia mimi ninavyoona, unakuja msikitini unapaki gari kali sana, unapaki gari kali sana. Gari kali hapa sasa hivi ni kabila gani? Mercedes Benz au sio? Chini yake BMW, Land Cruiser. Unaona hivyo Harrier. Sasa maana na nikwambieni, yule salafi akinunua hiyo Harrier au Land Cruiser hiyo nani, atakosa kujivuna ile? Kwa sababu mimi naonaga panopaki anajivuna. Sasa basi ni haramu, wewe unajivuna hiyo, utaingia motoni wewe hiyo. Hivi mimi na ile Noah naweza nikajivuna? Ile naweza nikajivuna ile? Ile mimi natokea nyumbani nakuja hapa ninapaki hapo yeye hapo, unaona hivyo. Huku roho inaniuma kwa sababu sina gari. Yaani pamoja na gari lakini najihesabu sina gari. Unaona? Sasa ikiwa wewe unapanda gari nzuri unajivuna, unaongelea watu wengine wenye kanzu, unaona? Kama kujivuna, unaona? Wale vijana wetu wanaonunua vile vijinzi vilivyochanika chanika humu na kwenda kwake anajivuna, ajivuni? Imefika chini ile? Haijafika chini, lakini ajivuna, ajivuni?
Anajivuna kwa namna vile ninavyomuona, namna anavyokwenda vijana, ninavyoona anajivuna. Wewe utakwenda kwenda huku kashika hapa katikati, au si amuone mkono wao umeshika hapa. Sasa sijui ile ndio ni swaga inaitwa Haya. Sasa kama hoja ni kujivuna, hata wenye vijinzi ambavyo vifupi havikufika chini, majinsi ya sasa hivi wote wa vijana wanaovaa hayafiki chini, haiburuzi, unaona. Lakini katika kujivuna kama wao hamna. Kwa sababu ya nini? Yeye anajivunia kwenye nywele zenye zake zile zo sokota sokota zile kama nani maele
Sasa
Sasa sikaondoka hapa, sasa Mayele Mzee Mayele hapa kaondoka hapa kwa sababu alikuwa anatukera. Kwa hiyo sasa mtu anajivunia zile, unaona? Yaani watu wanajivuna. Yule Kibu Dennis anajivuna, ajivuni? Anajivuna yule, juzi katengeneza nywele kama Drogba, au sio? Anajivuna. Unaona maana alikwenda vile nini? Bahati nzuri hajapata goli la kukandamiza mpaka sasa hivi. Lakini akipata ndo atajidi kujivuna. Sasa lile neno alilolisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man jarra thawbahu khuyala, hata yule mwenye kukata nguo yake pia akiwa anajivuna tayari anaingia. Suala ni kujivuna. Na ndio maana Sayyidina Abu Bakr aliposema, ya Rasulullah, mimi nguo yangu bwana najitahidi nani isiburuze, lakini imenizidi ndefu tu. Anasema wewe sio katika wanaoburuza kwa kujivuna, wewe unaburuza kwa kuzidiwa. Kazidiwa na ile nguo. Hayo maelezo ameeleza nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunatakiwa tumuelewe nani? Tumuelewe Mtume, sio tuwaelewe watu wengine mtaani. Mnayo maswali? Naam.
Swala la kurudi nyuma limeanzia wapi? La watu kurudisha nyuma rakaa nane.
Imeanzia wakati Sayyidina Umar.
Watu wanaoanza kurudisha.
Hiyo limeanza hapa katikati tena baada ya nani hii, baada ya karne ya 8. Sio zama za salaf. Zama za salaf hakuna. Hiyo karne ya 8. Na hata wale ambao pengine walisali rakaa 8, walisali rakaa 8, basi tukuhuisha, lakini sio kwa kudharau. Hawawezi watu wa rakaa zile njema wakazikejeli au wakakebehi rakaa 23 zilizoanzishwa na nani? Hawawezi kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ni hatari. Umkosoe Umar, du, haiwezekani. Naam, ulinyosha kidole. Swali kwa ndio hii. Naam.
Sema kwamba Saidina Umar akaambia kwamba wapunguze kisomo, warefushe swala
Waongeze rakaa.
rakaa. Je, kisomo chenyewe kilichokuwa kinakusudiwa pale ni hizi sura kama tunazosoma sasa hivi fupi fupi kama hizi na tena na Qul huwallahu?
Sasa sasa hivi tunapunguza hizi. Qul a'udhu, hapa ndipo tulipoangukia na hapa ndipo alipopataka Saidina Umar. Kwa nini?
Naam.
Hicho kisomo ulichokuwa unasoma huko rakaa ya kwanza baada ya surati Fatiha wanasoma surati al-Baqara, surati an-Nisa, surati Ali Imran, rakaa ya kwanza. Unajua hizo sura lakini sio nakwambia kitu usichokijua.
Naam. Basi
Wewe unafikiri inachukua saa ngapi kusoma sura tatu hizo?
kama masaa mawili
Kama masaa mawili na nusu. Umekadia wewe? Masaa mawili na nusu uko katika rakaa ya kwanza kama ulivyokadiria wewe. Au sio bwana? Haya, niambie ukija rakaa ya pili.
karibia masaa mawili na nusu.
Aha, masaa mangapi jumla? Matano, masaa matano. Haya,
Rakaa nane masaa 10.
rakaa nane masaa 10. Masaa 10. Hoi sio hoi? Lakini nikwambie wakirukui Mtume sasa alikuwa akirukui baada ya kusoma sura hizo, ule muda anasimama katika anainama pale katika kurukui, muda unamchukua pale kama muda aliyosoma sura hizo tatu. Kiuno hicho wewe unacho eh? Au utakimbilia kwa janabi eh?